Haleluya, mtu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu ya neema na uweza wake ambao amezidi kufanya mwingi sana maishani mwangu. Namtukuza hata kwa sababu ya wakati ambao nimekujia tena kwa mara nyingine. Na leo nataka nishiriki pamoja nawe jambo hili ambalo nimelipa kichwa kisemacho kushinda dhambi mara moja au kuishinda dhambi leo haina maana kwamba wewe ni mtakatifu. Sasa inawezekana usinielewe sana kwa maneno haya, lakini nenda pamoja nami mpaka mwisho wa maelezo haya, waweza ukanielewa kwa ubora zaidi. Kwanza nikwambie kwamba injili hizi za utakatifu, kushinda dhambi na injili za kujiepusha na uovu ni injili ambazo kwenye makanisa mengi ya siku hizi ya kirokole tayari zimeshafyonzwa sana na zimeisha nguvu. Kiukweli ni kwamba hakuna mhubiri ambaye sasa hivi anaendelea kuhubiri dhambi. Wengi wameishia tu kuhubiri tutakwenda mbinguni, na wameishia tu kusema kwamba duniani tuna dhiki au duniani mna dhiki, jipeni moyo. Walishindwa tu kuelewa kwamba duniani mna dhiki sio dhiki itakayotokana, yani sio dhiki ya magonjwa au dhiki ya kuteseka na vitu fulani vitokanavyo na dhambi. No, bali ilikuwa ni dhiki itokanayo na maisha ya haki. Yani kuna maisha unaishi kwenye haki. Haki inakutengenezea dhiki. Unajaribu kutokeza haki, unavyojaribu kutokeza haki, haki mle ndani inakutengenezea dhiki. Na ndio maana hata akina Yeremia walivyojaribu kutetea haki, kusimama kwenye kweli ya Mungu, mazingira yale yalikuwa ni mazingira ambayo walijikuta kwamba ni watu ambao wanateseka sana, wanakamatwa, wanafungwa gerezani. Ile yote ni kwa sababu walijaribu kutetea kweli ya Mungu, walijaribu kusimama na haki. Ile ndio haki ambayo waliandikiwa watu kwamba duniani mna dhiki, jipeni moyo. Haikuwa haki ambayo imetokana na mateso ya wao kuteseka na kutokujua kwa nini wanateseka, au ya wao kuteseka na mateso yaliyotokana na dhambi. Sasa nikwambie maneno haya kwamba kushinda dhambi mara moja sio maana yake wewe ni mtakatifu. Utanielewa sana ninavyoenda huko mbele. Wakati mwingine naweza nikakwambia ni kwa nini injili za kuzungumza utakatifu au kushinda dhambi zimepotea. Na injili za kuzungumza utakatifu au kushinda dhambi zilipopotea, ndipo zimekuja injili za duniani mna dhiki, jipeni moyo, na zimekuja injili za kwamba tutakwenda kupumzika mbinguni. Hizo injili zimekuja kwa sababu ukishindwa kuishinda dhambi, maana yake utaishi kwenye maisha ya uchafu. Maisha ya uchafu ndio mwanzo wa adui kuingiza mateso na mahangaiko mengi kwenye maisha yako. Na akishaingiza hayo, lazima sasa mwisho wa siku uingie kwenye namna za kujifariji kusema tutakwenda kupumzika mbinguni, wacha tuteseke duniani. Na ni kweli mnateseka kwa sababu ya dhambi na hamtaenda kupumzika mbinguni. Hakuna mbingu ambayo mnaweza mkaingia watu kama nyie. Nyie mwisho wenu utakuwa ni sawasawa na matendo yenu, sawasawa na vile ambavyo mmeishi duniani. Sasa niache hiyo, niseme kwa nini kushinda dhambi sio maana yake wewe ni mtakatifu. Nimeweka title hii nikiwa na maana kwamba dhambi kama dhambi ina tabia yake. Dhambi yenyewe, sio mtu anayetenda dhambi, dhambi ina tabia yake. Sasa watu wengi ni kweli wanaweza kama wamefanikiwa kuishinda dhambi mara moja, lakini hawajajua tabia iliyoko ndani ya hiyo dhambi. Kwa sababu kama haujajua tabia yake, manake hata ulivyoishinda hautajua itarudije, na ikirudi itarudi kukufanya nini. Watu wengi hawajajua kwamba dhambi mara ya kwanza inapokuwa kwenye maisha ya mtu akiwa mpagani, inakuwa haina madhara makubwa sana. Yani mpagani akazini, akaua, akafanya nini, inakuwa haina madhara makubwa sana. Sasa ukishaitubu dhambi ukaokoka, watu wengi wanashindwa kujua kwamba pale dhambi ile ile uliyoitenda ukiwa mpagani, vile vile ulivyozini ukiwa mpagani, kukawa kama hakuna nguvu, ule msamaha wa dhambi mara moja ukatenda, yani ukatubu dhambi mara moja, ule msamaha hakuna kurudia tena, ile ndio mara moja umetubu. Toba sio, yani ni kweli tunaendelea kuokoka kila siku, kwa sababu kila siku tunahitaji kumkaribia Mungu, tunahitaji kila siku kuangalia ni kwa jinsi gani tutamfurahisha Mungu kule kuishi kwetu duniani, kumfanye Mungu akikaa katika kiti chake cha enzi afurahi kwamba sisi tuko duniani. Lakini lazima ujue kwamba katika kuhitaji kuokoka kila siku, sio ndio tutakuwa tunatenda dhambi kila siku na tutatubu kama watu fulani ambao wao wanaenda kuungama kila siku, wanarudi anazini, anaenda kuungama.
Maisha mapya sio hayo. Sasa kwenye maisha mapya basi, kwa nini tunakuambia dhambi ni kitu ambacho utatakiwa ujitenge nacho sana, au dhambi ni kitu ambacho utatakiwa uwe nacho makini sana kuliko unavyokuwa makini na kitu chochote, yani kuliko unavyokuwa makini ukiambiwa nyoka yuko ndani ya chumba chako cha kulala. Uwe makini sana na dhambi usitende kwenye maisha mapya. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ukishaokoka tu, dhambi ukishatubu, kinakuwa ni kitu chengine. Yani dhambi kinakuwa ndio kitu pekee kinachoweza kukuingiza kwenye mateso na kukuingiza kwenye namna ambayo Mungu inakuwa ni vigumu sana kukusikia. Ni kweli Mungu hata mtu akitenda dhambi ya aina yoyote, bado akirudi kwake, akitubu, akinyenyekea, akimaanisha, Mungu anaweza kumsamehe. Lakini bado tunasema kwamba unatakiwa uishi maisha ambayo dhambi ujue ni kitu ambacho unatakiwa ukikimbie au ukiepuke au uwe na tahadhari nacho kwa nguvu au kwa juhudi yoyote ambayo utaweza. Yaani kwa juhudi yoyote, kwa namna yoyote ambayo utaweza kujitenga na dhambi, basi ni heri hata upate hasara ya baadhi ya vitu vya maisha haya, lakini uiokoe roho yako kwa kujitenga na dhambi. Sasa nasema hivi kwa sababu gani? Ni kwamba dhambi kwa tabia yake ilivyo dhambi, huwa inakufanya ujione kama una akili sana kabla hujaitenda. Na tabia yake ilivyo dhambi, baada ya kuitenda unajiona kama mjinga sana. Sasa pia tabia yake ilivyo dhambi ni kwamba unaweza ukafurukuta sana katika maombi, katika mikesha, katika kufunga, tabia yake ilivyo dhambi. Na utakavyofurukuta ile dhambi unaweza ukaishinda, ikainuka nguvu fulani ya Mungu ndani yako, ukaishinda ile dhambi. Ni kweli ikanyonywa na yale maombi, ukaishinda. Sasa nazungumza tabia ya dhambi kwamba ukishaishinda inakuja akili, yani adui anakuletea akili kwamba sasa pumzika, sasa punguza kufunga, sasa punguza kuomba kwa sababu sasa umeshashinda. No, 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 no. Ushindi wowote ulioupata kwa njia yoyote, njia uliyoitumia kupata ushindi ndio njia pekee itakaofanya ushindi uendelee kukaa kwenye maisha yako. Uwe ni ushindi wa kimwili, uwe ni ushindi wa kiroho, ushindi wowote utakaopata kwa njia yoyote, njia uliyotumia kupata ushindi ndio njia itakayofanya ushindi uendelee kukaa. Sasa ninazungumza hivi kwa sababu gani? Dhambi unaweza ukaishinda mara moja, na ukiishinda mara moja ukabweteka, au hata usipobweteka, lakini ukawa akili yako haujaiweka kea, yani akili yako haujaiweka iwe inatazama kwamba wakati wote bado ninashindana na ile dhambi. Yani ile dhambi sio kwamba ndo, yani kuishinda sio kwamba ndo kumeiondoa tayari kwa mbali. Nimeishinda, lakini naweka ukuta, natengeneza fensi ya kuifanya iwe mbali nami siku hata siku. Kumbuka kwamba dhambi sio pale unavyoishinda tu inakuwa imeenda mbali nawe, inakuwa iko karibu sana, karibu sana. Yesu alishaisema kwamba pepo amtokapo mtu haendi mbali. Hata dhambi kinachosababisha utende dhambi, mwanadamu kwa asili yake, hakuna mtu ambaye anapenda dhambi au anapenda makosa. Mwanadamu kwa asili yake. Kwa kinachomfanya apende dhambi, apende makosa, sio yeye, bali ni roho iliyo nyuma yake. Kama Yesu alivyosema, pepo mtokapo mtu haendi mbali, hata roho imfanyayo mtu atende dhambi imtokapo, pale anapojiona ameshinda dhambi, haiendi mbali, huwa inakuwa karibu naye. Na ndio maana wakati wote akizembea ratiba au namna zinazoweza kumfanya aendelee kuishi kwenye maisha ya ushindi wa dhambi, ndio wakati ambao dhambi itarudi kwa haraka sana, na hata amini kuwa yeye ndio yeye yule ambaye alishinda dhambi, lakini baadaye imemgandamiza tena. Hasa nizungumze jambo hapo kwamba kuishinda dhambi ni hatua nzuri, ni hatua nzuri. Tunapongeza kushinda dhambi. Tunakuhimiza sana, shuhudia, sema sana kwa watu umeshinda dhambi, sema sana ulikuwa mzinzi, sema sana ulikuwa mlevi, sema sana ulikuwa mvuta bangi. Tunapongeza, tunakupa juhudi, tunakwambia hongera, umeshinda, hongera kwa hiyo hatua uliofikia ni hatua nzuri. Tunakupa hamasa ya kila aina na tunatamani useme sana, kwa sababu Mungu hakutenda jambo lolote kwenye maisha yako ili liwe mfano wa matango pori. No, Mungu alitenda ili wajulishe na wengine kwamba inawezekana. Mungu alikutoa kwenye dhambi fulani, alikutoa kwenye uzinzi, alikutoa kwenye ukahaba ili wajulishe na wengine kwamba inawezekana. Na ndio maana mara kadhaa hata ukifuatia clip zangu nimejaribu kuwajulisha watu kwamba inawezekana kwa kusema mawili matatu ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yangu. Sasa hiyo kusema hivyo haina maana kwamba ukisema adui ataogopa yale maneno. No, shetani haogopi maneno, haogopi wewe kujivuna au kusema nimeshinda kitu fulani. Ile ni hatua nzuri, lakini ukumbuke hatua ya kushuhudia, kusema kwa watu kwamba mimi nimeshinda, hiyo ndio hatua ambayo itainua mapambano mengi sana kwa adui. Hasa sisemi ukae kimya. Maandiko kwenye Ufunuo yanasema kwamba walimshinda nao wakamshinda kwa neno.
Kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Hasa sisemi ukae kimya, ongea, lakini unavyoongea ufahamu akili yako iseme naongea, lakini hivi ninavyoongea namna ya ugumu wa kupita kuvuka hapa kwenda ng'ambo utaongezeka mara mbili au mara tatu. Lakini hata kama utaongezeka, na mimi nitaongeza namna, yani nitaongeza ile juhudi, nitaongeza nguvu, pressure ya kutafuta kujua haki, kujua ni jinsi gani ilinipasa kuenenda, ile nayo na mimi nitaiongeza. Kwa sababu gani? Dawa ya moto ni moto. Hatuna maana kwamba usishuhudie, kwa sababu ukishuhudia ndio ushawishi wa dhambi utaongezeka. Shuhudia, ile ukishuhudia, yani dawa ya moto ni moto. Adui unapambana naye uso kwa uso, anatupa ngumi na wewe unatupa ngumi. Kwa sababu gani? Kwa kadri utakavyotupa ngumi nyingi, yeye ndo atashindwa, wewe utashinda. Lakini ungejikuta umekaa kimya hujatupa ngumi, maanake lazima kwa namna yote atakutupia ngumi na utashindwa, utapigwa kwa namna yote. Hasa nikwambie, katika mazingira yote, ni kweli unatakiwa ushuhudie sana kushinda dhambi, unatakiwa ufurukute sana kushinda dhambi, lakini nikwambie maneno haya kwamba ulivyoshinda dhambi, wakati wa kushinda dhambi ndio wakati ambao ushawishi wa kuitenda dhambi ile ile unaongezeka hata mara mbili yake, kwa sababu ndio wakati ambao adui atakukumbusha sana kwamba hebu tenda tena uone uzuri wake, hebu tenda tena. Japo dhambi huwa tunaishinda kwa kuyakimbia mazingira, huwa tunaishinda kwa kuiona dhambi ni kitu cha hovyo, tunaishinda kwa kuona dhambi ni kitu ambacho hatukipendi, na hasa kwa sababu yale matokeo yake ambayo baada ya kuitenda huwa tunaona matokeo fulani yale ambayo sio mazuri, yale matokeo baada ya kuitenda dhambi yanayotokea ambayo sio mazuri, ile ndio sababu inayotufanyaga tuichukie na tusipende dhambi. Sasa licha tu ya yale matokeo, pia upande wa pili ni kitu ambacho unatakiwa unakijua kwamba baada tu ya kuishinda dhambi uwe ni mtu mwenye ufahamu mkubwa mkubwa wa kujua kwamba yani kwa namna yoyote ushawishi, hisia, akili, mawazo, chochote kitakachonishawishi. Mpendwa, Yesu alishaisema kwamba mkono ukikukosa, mkono wako ukikukosesha, au mkono wako ukikushawishi kutenda dhambi, ni heri ukate. Ile sentensi ilikuwa ngumu sana, lakini nikwambie upande wa pili, maana ile sentensi ni kwamba ushawishi wowote utakao kushawishi utende dhambi, utakao kushawishi utende dhambi, kama uko mahali unaweza ukakimbilia mahali pa kuomba, ni heri ukakimbilia hapo. Ukakimbilia mahali ambapo utaona mawazo yale ya kutenda dhambi yataondoka, ni heri ukakimbilia hapo. Ukakimbilia lolote, aidha kuangalia mahubiri, aidha kusoma Biblia, aidha kuomba, aidha kusikiliza nyimbo, chochote ambacho kitaondoa yale mawazo, au hata kufanya tu kazi itakayokuweka bize yale mawazo kutenda dhambi yaondoke, ni heri ukakimbilia hilo. Nataka nikwambie, ni kweli kuwaza mawazo machafu ni jambo ambalo ni baya, ni dhambi, lakini kama haujaweza kuondoka kwenye hatua, ondoka kwanza hatua ya kutenda kitendo chenyewe. Kama hujaweza kuondoka kwenye hatua ya mawazo ya uzinzi, ondoka kwanza kwenye hatua ya kuzini. Ukiondoka kwenye hatua ya kuzini, baadaye ndio utaondoka kwenye hatua ya kuwaza mawazo ya kuzini. Baadaye sasa, yani hapo ni hatua za kujenga ukuta wa kuiondoka dhambi. Dhambi unaondoka kwanza kwenye kitendo chenyewe cha kuifanya, baadaye mawazo ya kukifanya kile kitendo yataondoka, baadaye utajikuta ndio uko mbali kabisa na dhambi, yani hata kuiwaza au kukumbuka kuwa ulikuwa unaifanya ile dhambi kinakuwa ni kitu cha mbali sana. Lakini tulianzia wapi? Tulianzia kwenye kuishinda, kuondoka kwenye kitendo. Sasa unavyoondoka kwenye kitendo kinakuwa ni kitu ambacho ukiondoka tu kwenye kile kitendo instantly, muda ule ule, si muda mrefu, adui anakukumbusha uzuri wa dhambi. Sasa anavyokukumbusha uzuri wa dhambi, lazima uwe ni mtu ambaye unakumbuka kwamba hivi nilivyotenda juzi, nilivyotenda jana, kilitokea nini? Nilivyotenda wakati uliopita kilitokea nini? Kwa sababu hicho ndicho kitu pekee kitakachokufanya uishinde dhambi kwa wakati huo. Dhambi wakati huo hautaishinda kwa sababu fulani amekwambia dhambi ni mbaya, bali utaishinda kwa sababu umejikumbusha sana kwamba dhambi nilivyotenda juzi, nilivyotenda jana, hakikutokea chochote. Sasa inabidi nishinde kwa ufahamu na akili zangu. Nikusomee andiko moja la kwenye Waebrania. Nikusomee andiko moja, nimetaja maandiko mengi hapo katikati. Kama mtu ni mfuatiliaji najua wamejua mengi ya hayo yako sehemu gani. Lakini kusomea andiko moja la kwenye Waebrania 12, jinsi gani ambavyo Paulo anasema kwa Waebrania 12, Paulo anasema hivi, naanzia mstari wa kwanza. Paulo anasema hivi: basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa kwa wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sasa ni tafsiri tu mstari wa pili. Mstari wa pili anasemaje? Anasema kwamba mstari wa kwanza huu anasema kwamba kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wengi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Kwanza anasema tuweke kando kila mzigo mzito, na pili anasema na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Niseme tafsiri kwamba dhambi ikuzingayo kwa upesi ni ile dhambi ambayo umetoka kuishinda, sio mpya. Dhambi ikuzingayo kwa upesi sio ile ambayo ulishaishindaga miaka. Ni kweli inawezekana ulivyokoka tu kuna dhambi ulizishinda hapo hapo, kuna nyingine ulipata shughuli baada ya kuomba, kukesha mara nyingi, kufunga mara nyingi, ndipo ukazishinda. Lakini nikwambie dhambi itakayokuzinga kwa upesi ni ile ambayo umeishinda wakati huo. Lakini pia wakati mwingine kama ulikuwa na tabia ya kuomba, kitendo cha kupunguza kuomba ndicho kitu ambacho kitapunguza ukuta kati ya wewe na dhambi, kwa sababu maisha fulani yaliyoko ya kuomba, ya kufunga, ya kumkaribia Mungu ndiyo maisha ambayo yatajenga ukuta kati ya wewe na dhambi. Yaani kutakuwa kuna umbali fulani kati ya wewe na dhambi. Hasa kupunguza maombi, kufunga na ibada sahihi ndicho kitu ambacho kitakusogeza wewe na dhambi. Kwa itakuwa ndio zangi inayokuzinga. Kukuzinga ni kama kukuzunguka kwa upesi. Yaani inakuzunguka akilini imo kwa upesi. Sasa Paulo anasema tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzungayo kwa upesi. Mimi naweza nikakwambia mzigo mzito ni kitu chochote ambacho kinatusukuma kwenda kutenda dhambi. Iwe ni kazi, iwe ni aina fulani ya maisha, chochote ambacho kinatusukuma kwenda kutenda dhambi tuweke kando. Ni kweli haushauriwi kuacha kazi ovyo ovyo kama huna kazi nyingine, lakini kama tu hicho kinakupeleka au kinakusukuma kutenda dhambi, na kama sio kinakusukuma kutenda dhambi, basi kinakupunguzia muda wa ibada, kwa sababu nimekwambia ibada na maombi ndicho kitu ambacho kinajenga ukuta kati ya wewe na dhambi. Kwa hiyo ukipunguza ibada na maombi, ukapunguza namna za kumtafuta Mungu, hapo utakuwa umepunguza ukuta kati ya wewe na dhambi, na ukipunguza ukuta kati ya wewe na dhambi, utafanya dhambi ikuzinge kwa upesi. Kwa hata dhambi ambayo ulishaishinda muda mrefu, dhambi ambayo tayari ishaondoka hata kwenye ufahamu wako, itarudi kwenye ufahamu. Kwa nini itarudi? Itarudi kwa sababu umepunguza kuomba. Kwa hiyo niseme kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi tuzingayo kwa upesi, uko mfumo wa maisha ambao tunaweka kando huo mzigo mzito na ile dhambi tuzingayo kwa upesi. Na ndio maana nikakwambia kwamba kushinda dhambi mara moja sio utakatifu. Utakatifu ni nini basi? Utakatifu ni mfumo wa maisha. Utakatifu ni kuendelea kushinda dhambi, sio kuishinda mara moja. Kwa sababu gani? Unaweza ukaishinda mara moja na baadaye ukaitenda tena, au sio tu kuitenda tena, ukaishinda mara moja na baadaye hata ukaanguka kabisa. Yaani tukakuona umeokoka, unaendelea vizuri, unaongea kwa baraka, unaongea kwa neema, lakini baadaye ukawa mlevi, mvuta bangi, mzinzi kabisa. Kwa yani kushinda dhambi mara moja hakuna maana wewe ndio utakuwa mtakatifu milele. Bali yani utakatifu ni mfumo wa maisha, na mfumo wa maisha ambao tutaishinda dhambi, tutaendelea kuishinda dhambi. Hasa ili kuendelea kuishinda dhambi ndio ufuatilie sana clip zangu. Nimeeleza mara kadhaa kuhusu ibada na maombi, na ukishindwa kuzifuatilia hizo basi fuatilia hata za baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, mara kadhaa ameeleza njia rahisi ya kushinda dhambi, ameeleza ibada ambazo zitakutua mizigo, ameeleza mara nyingi. Fuatilia sana kwenye channel ya YouTube ambayo imeandikwa Mbarikiwa Mwakipesile, fuatilia sana. Lakini baadhi ya hizo clip kwa uponyaji zaidi wa roho yako nitaweka link kwenye description hapo chini, ila nakuomba utoke na hili jambo kwamba utakatifu ni mfumo wa maisha wa kuendelea kushinda dhambi, sio kuishinda mara moja, sio kushinda siku moja kesho kuitenda tena afu kwenda kutubu tena au kumwambia Mungu nimerudi, mimi ni mwenye dhambi na kuomba nisamehe. No, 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 no. Hayo ni maombi ya kipagani sana hayo. Maombi ya kwenda kila siku kuomba rehema, mimi ni mwenye dhambi. Kwa Mungu tunaenda kuomba tujue kutenda sawa sawa. Ni kweli maisha fulani ya uchanga huwa tunaenda kuomba hivyo kwa sababu gani? Dhambi inakuwa imetuzinga sana, na yale huwa inakuwa ni sababu hata kama tumeishinda, lakini inatuzinga sana kwenye ufahamu kiasi kwamba hata kama hatujaitenda, lakini tunaona kabisa kwa yale mawazo tulikuwa tunawaza tu, Mungu bado kwa vile alivyo mtakatifu hatuwezi kumsogelea, ngoja tujitakase. Lakini tukishajenga ukuta mkubwa wa kukimbia dhambi, maombi tunaenda kuomba kwa Mungu ni tujue jinsi ya kutenda sawasawa, tumpendeze, kufanya ule ukuta uwe imara, kuifanya dhambi iwe mbali nasi, na sisi tuendelee kumsogelea Mungu. Ni kuache na tafakari kwamba utakatifu ni kuzidi kumsogelea Mungu. Utakatifu ni kuendelea kuishinda dhambi, sio kuishinda mara moja. Dhambi waweza kuishinda mara moja, lakini wakati wote ikarudi ikakuburuza usiamini kabisa, kulingana na wewe utakuwa unaishi maisha gani.
Kulingana na wewe utakuwa umedhamiria kiasi gani kumsogelea Mungu, kwa sababu Mungu kwa kadri ambavyo unamsogelea ndivyo ambavyo unakuwa unazidi kuwa mshindi kwenye maisha haya, lakini kwa kadri ambavyo unazidi kuwa mzembe kumtafuta ndivyo ambavyo utashindwa mambo mengi na mambo mengi, na baadaye hata hautaamini yaliyokutokea kama ndio yamekutokea wewe. Nitakujia wakati mwingine kukuletea maelezo mengine hasa kuhusu kwa nini mahubiri mengi au watu wengi siku hizi wanatafakari tu za kwenda mbinguni, na ukiwazungumzia habari za utakatifu, kushinda dhambi na habari za kumuona Mungu au ufalme wa Mungu kuwepo kwenye maisha haya, hawazipendi hizo habari na wanaishia kusema mna mbingu yako. Nitakujia kukuelezea ni kwa nini wanaishi aina hiyo ya maisha, na nitakujia kwa namna nyingine zaidi na zaidi. Lakini nikwambie hata kwa title hii bado ninarudi kukwambia kwamba hatuwezi tukaishi maisha ya utakatifu, hatuwezi tukaishi maisha ya kuendelea kuishinda dhambi. Ni kweli unaweza ukaishinda dhambi siku moja kwa maombi ya kuomba na kufunga, hata inawezekana kwa baadhi ya siku tu ukafunga wiki, ukafunga mwezi, ukashinda dhambi. Lakini nataka nikwambie ushindi ulioupata kwa njia hiyo pia utakaa kwa njia hiyo hiyo. Hata kama ushindi wa dhambi umeupata ukiwa hauna maombi mengi, lakini nikwambie maisha ya kushinda dhambi, ili ukaishinde dhambi na uendelee kuishinda, lazima baadaye uwe ni mtu wa kuwa na maombi mengi. Kwa hiyo maombi mengi ni kitu ambacho nitakikumbusha karibia katika kila clip yangu. Maombi mengi ni kitu ambacho nitakikumbusha sana, na nitakukumbusha sana kuhusu kitabu hichi ambacho amekiandika kamanda wangu. Nitakukumbusha sana kuhusu kitabu hiki. Nitaweka namba kwenye description hapo chini, utafute hadi copy hichi kitabu. Ni bei ndogo sana ukilinganisha na thamani ya roho yako na maisha ya utauwa, jinsi yanavyoweza kutokeza uzuri na ubora kwenye maisha yako. Wakati mwingine naweza nikakujia kwa title ambazo nimeshakwambia hapo nyuma. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe na Mungu akuwezeshe kuishi maisha ya utakatifu ambayo ni kuendelea kuishinda dhambi siku zote, sio tu kushinda dhambi leo, kesho kuitenda tena. Sio leo kujikuta unaishi kipore, kesho ndio machachari unaongea sana maneno. Sio leo kujikuta una sura fulani, kesho una sura fulani. Mungu alipenda siku zote tuwe tuna sura moja. Kama ni sura ya utakatifu na ya kushinda dhambi, basi siku zote za maisha yetu tuwe na sura hiyo na tuishi hivyo. Hiyo ndio sura ambayo itamsababisha Mungu atembee nasi kwenye maisha yetu siku zote tuwapo duniani na hata baada ya maisha haya. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mungu akupe kuyaishi haya maisha na akuwezeshe sana kutembea kwenye njia zake ili uweze kufurahi sana kuwepo pamoja naye. Mungu awe nawe kwa jina la Yesu aliye hai wa Nazareti. Amen.